Bana, story ambayo ina make headlines na ina trend ile mbaya kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa hivi ni issue ambayo inamhusu jamaa mmoja ambaye ni msanii wa sanaa ya maigizo ya uchekeshaji, yani comedy, lakini vile vile kwa sasa ni mchungaji. Jamaa anaitwa Masanja Mkandamizaji, ana trend ile mbaya baada ya kukiri na kuweka wazi kwamba ni kweli yeye ni tajiri kama baadhi ya watu wanavyosema mtaani na kwenye mitandao ya kijamii. Masanja Mkandamizaji ameongea maneno hayo alipokuwa akizungumza na Clouds Media, na hapa na nukuu maneno ambayo Masanja Mkandamizaji ameongea. Amesema kwamba ni kweli mimi ni tajiri na najisikia vizuri sana mtu akiniita tajiri, na ulimi wangu lazima ukiri vitu vizuri ambavyo watu wanaongea juu yangu. Kwa hiyo ni kweli kabisa mimi ni tajiri, tena tajiri ile mbaya, yani hata BAKHRESA anasubiri. Hayo ni maneno ya Masanja Mkandamizaji, sio maneno yangu, ameongea kwa kujigamba kabisa. Lakini vile vile kwa upande mwingine, Masanja Mkandamizaji alipokuwa akifafanua utajiri wa mali anazomiliki ikiwemo mashamba, nyumba na magari ya kifahari, Masanja Mkandamizaji amenukuliwa akisema kwamba nikwambie kitu, unajua utajiri hauhesabiwi kwa mali, mijengo na vitu vingi ambavyo mtu anamiliki, kwa sababu vyote hivyo ni baraka ambazo Mungu ameamua mtu awe nazo. Lakini utajiri wangu ni kuwa na Yesu ambaye ana kila kitu. Ukiwa na Mungu una kila kitu. Kwa hiyo mimi ni tajiri tena zaidi ya matajiri kwa sababu nina kila kitu. Hayo ni maneno ya Masanja Mkandamizaji alipokuwa akifafanua kwa upande mwingine utajiri anaoongelea, kwa anasema kwamba yeye ana utajiri wa kuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Kwa hiyo yeye ni tajiri. Lakini pia kwa kuongezea tu kwamba ni kweli Masanja Mkandamizaji ni tajiri, tukiongelea uhalisia wa kuwa na mali za kidunia, Masanja yuko vizuri kwa sababu anamiliki mashamba makubwa ya mpunga, lakini vile vile anamiliki nyumba zaidi ya tatu, ikiwemo nyumba ambayo anaishi ambayo ni orofa iliyopo maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, na anamiliki nyumba nyingine zaidi ya tatu zilizoko Dar na nyingine zipo jijini Mbeya. Lakini moja ya kufuru ambayo Masanja Mkandamizaji ameshawahi kufanya ni kununua nyumba mbili maeneo hayo ya Tabata kisha kuzibomoa ili apate barabara ya kupitisha gari lake. Sio kubomoa ili ajenge nyumba nyingine, akabomoa ili apate barabara ya kupitisha gari lake. Hiyo ni moja ya kufuru ambayo Masanja Mkandamizaji amekwisha wahi kufanya ili kuonyesha jeuri yake ya pesa. Lakini vile vile Masanja Mkandamizaji anamiliki magari ya kifahari ikiwemo Land Cruiser Toyota, lakini vile vile BMW X6 ambayo pia msanii Diamond Platnumz ndiyo gari ambayo anaitumia. Sasa hiyo ni kwa kifupi tu, jamaa yuko vizuri. Sasa unaweza ukaweka maoni yako hapo chini kwenye comments kwamba umeonaje jamaa huyu hapa hivi alivyofafanua utajiri wake. Lakini vile vile usisahau kulike video hii. Na wewe ambaye haujasubscribe unasubiri nini? Kwa nini maandishi hayo yanakuwa mekundu hapo chini? Hebu yaguse yabadilike yawe meusi, alafu itokee kengele, unagusa kengele hiyo hapo unakuwa ume turn on notification na umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Ciao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.